Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Leo tutakuwa tunazungumzia Bien, mwanamuziki mashuhuri wa SautiSol. Amefunguka kuhusu jinsi msanii Size 8 alivyomsukuma kununua gari lake la kwanza, pamoja na kuwa alikuwa tayari amefanikiwa katika mziki wake. Bien hakuwa na mpango wa kununua gari na aliendelea kutumia usafiri wa umma. Katika mazungumzo yao, Size 8 alimwambia, "Wewe ni msanii mkubwa, nyimbo zako zinachezwa kila mahali, huwezi kuwa bado unatembea na matatu." Maneno haya yalimpa Bien msukumo wa kumfanya uamuzi huo, hata ingawa wakati huo hakuwa hata anajua kuendesha gari. Bien anasema huu ulikuwa mmojawapo ya maamuzi muhimu katika maisha yake, ambayo alionyesha ukuaji wake kutoka maisha ya kawaida hadi kuanza kuishi kama msanii mwenye mafanikio. Pia alimtaja mke wake Chiki kama mtu aliyekuwa naye bega kwa bega, akimsaidia kushinda hofu na wasiwasi wa maisha na umaarufu. Hadithi hii ni ushuhuda na umuhimu wa kuwa na marafiki na familia wanaokuinua na kukusukuma kufanya maamuzi bora maishani. Je, umewahi kuwa na mtu aliyekusukuma kufanya uamuzi muhimu katika maisha yako? Tuambie kwenye sehemu ya maoni, na usisahau jiunge na mjadala kwa kuacha maoni yako hapo chini. Usisahau kulike, kucomment, kushare, ndio usikuwe unapitwa na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.